Yes, kama tulivyokuahidi kwamba tutakuwa na mahojiano maalum na mkuu wa wilaya ya Ilala. Tukizungumza Ilala tunazungumza jiji la Dar es Salaam. Tukizungumza jiji la Dar es Salaam tunazungumza kitovu cha biashara na uchumi nchini Tanzania. Mapato mengi yakipatikana hapa. Sehemu ambayo inapatikana bandari, sehemu ambayo inapatikana soko la kimataifa la Kariakoo ambalo limekuwa soko kubwa zaidi ama sehemu ambayo mamia kwa maelfu ya Watanzania na watu pia kutoka nchi za jirani wanapata riziki ama wanafanya biashara zao. Na vile vile tunazungumzia pia sehemu ambayo imekuwa tumaini kubwa pia la watu wengi kupata riziki ikiwemo machinga, bodaboda, bajaji. Na ni sehemu ambayo pia licha ya kuwa hotspot ama kuwa eneo muhimu la kutafuta maisha, lakini ni sehemu ambayo pia ziko changamoto kadhaa ambazo zipo, na ndio sababu pia ya kukutanisha na kiongozi mkuu wa eneo hili kwa ajili ya kujadili zile changamoto na nini ambacho serikali ya wilaya inafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinafanyiwa ufumbuzi. Lakini tunafahamu pia yako masuala kadha wa kadha ambayo yanatekelezwa katika eneo hili, miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inaendelea, tutafahamu pia imefikia wapi. Nakumbuka pia kuna ujenzi wa soko jipya la Kariakoo ambao ulikuwa unafanyika sasa hivi, bila shaka utakuwa umekamilika, tukisubiri wafanya biashara sasa wapangwe katika eneo hilo na mambo mengine mengi ambayo tutajadili, hali ya ulinzi na usalama pia katika jiji ama katika wilaya ya Ilala, kwa sababu mkuu wa wilaya pia ana dhamana ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika eneo lake, na ndilo ambalo pia tutaanza nalo. Tumkaribishe hapa mkuu wa wilaya Edward Mpogolo. Karibu sana DC.
Asante na mimi nashukuru sana kwa kunialika.
Tunafurahi kuwa na wewe. Nilikuwa namtania ndugu yangu hapa nikamwambia yeye yuko Mikocheni, hayuko jijini Dar es Salaam, lakini sisi ambao tuko Tabata huku Chanika tuko jijini Dar es Salaam.
Kimsingi ndugu yangu na mimi wote hatuko Ilala. Naona ajaribu kuvutia kwake.
Mheshimiwa, karibu sana. Unaweza tukasema mzee wa Ilala lakini mzee wa jiji.
Yeah.
Karibu sana. Lakini tuanze na kuangalia kwanza hali ya ulinzi na usalama, kwa sababu kila kitu kitaweza kufanyika ikiwa kuna ulinzi na kuna usalama. Hali ikoje?
Kwanza naomba nitumie nafasi kuwashukuru sana, kushukuru management nzima ya Azam kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kufanya, lakini pia nishukuru kwa mwaliko ambao mmenipa, lakini kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Mara zote kwenye mazungumzo tumekuwa tukifuatilia sana namna mnavyofanya kazi. Kwa hali ya ulinzi na usalama kwa wilaya yetu ni salama, tunaendelea vizuri. Wilaya yetu ya Ilala ina wakazi 1,600,000 na asilimia kubwa zaidi ya asilimia 90, 92 huko ni wafanyabiashara.
Ndio.
Wafanyakazi ni wachache ukilinganisha na watu wanaofanya biashara. Hivyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia ulinzi na usalama na katika kata zetu zote 36, kwa sababu kwenye wilaya yetu tunavyo wilaya za kipolisi 5. Hivyo wilaya zetu zote 5 za kipolisi ni salama chini ya RPC wake. Hivyo tunamshukuru Mungu, hali ya usalama ni njema sana.
Ndio. Haya, tuwakumbushe, turuhusu pia DC tuwakaribishe watazamaji wetu wale ambao wako Ilala, lakini pia watazamaji wetu ambao wako katika maeneo mengine nchini, katika jiji la Dar es Salaam pia, changamoto zile ambazo mnatamani kusikia mkuu wa wilaya akizijibia. Namba yetu ya simu ipo, pia tutakuwekea hapo namba yetu ya simu ikiwa ni 0763 809 770. Na kama tulivyokuambia tutagusa maeneo mbalimbali, eneo la biashara, wafanya biashara wakubwa, wadogo na wale wakati, lakini pia kuna masuala ya usafiri, usafiri wa kwenda mjini, usafiri wa kwenda maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kuna suala la usafi. Usafi ni jambo muhimu, licha ya kwamba takwimu za hivi karibuni zilionyesha kwamba jiji la Dar es Salaam lilishika nafasi ya 6 barani Afrika kwa usafi, lakini pia tutafahamu kuhusu changamoto ambazo tunaziona ikiwemo utaratibu wa kuchukua taka katika maeneo tunayoishi, magari yale ambayo yanapita kwa ajili ya kubeba taka, je, yanafika kwa wakati? Utaratibu unaridhisha, na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanagusa maeneo yote hayo ambayo tumeyazungumza. Lakini wewe unaweza ukawa una jambo ambalo pengine ungetamani kusikia mkuu wako wa wilaya akilijibia ama imekuwa ni kero katika eneo lako. Namba yetu ya simu 0763 809 770. Na mkuu wa wilaya, kwa sababu Ilala ni sehemu kubwa ya kibiashara, nafikiri tuanze na eneo la biashara na tuanze pia na kilichotokea hivi karibuni.
Naam.
Kulikuwa kuna rabsha za hapa na pale, mgomo Kariakoo.
Ndio.
Sasa hivi tunaona hali imetulia na bila shaka wewe kama mkuu wa wilaya una jukumu pia la kuendeleza sasa hii hali iendelee, isijitokeze tena, kwa sababu si mara ya kwanza kujitokeza. Katika capacity yako ya mkuu wa wilaya, ni kitu gani ambacho sasa unakifanya kuhakikisha kwamba eneo unaloliongoza kunakuwa na utulivu wa wafanya biashara hasa katika soko la Kariakoo?
Kwanza nitumie nafasi pia kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka wakati anamwapisha waziri wa viwanda na biashara alizungumzia swala la changamoto za Kariakoo na dhamira yake kwenye Kariakoo. Unaona ni kitu gani Mheshimiwa Rais anaitamani Kariakoo iwe. Kwetu sisi kama Ilala nilivyosema hapo awali ni wilaya ambayo ni ya kibiashara kwa kiwango kikubwa sana. Ni wilaya ambayo inapokea watu kutoka nje ya wilaya zingine, kwa maana katika wilaya tano zingine, wilaya nne za mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na mikoa inayozunguka, lakini wilaya ambayo watu wanatoka mikoani kuja kufanya biashara hapa Dar es Salaam. Ni wilaya ambayo inapokea watu kutoka nje ya Tanzania ambao pia na wenyewe wanakuja hapa, lakini wilaya ambayo pia ina mikutano mingi. Hivyo ni wilaya ambayo kwa kweli kwenye eneo la biashara na sisi kama viongozi tunaipa kipaumbele sana. Kwenye eneo lile lile la Kariakoo ni kweli tunashukuru sana dhamira ya Mheshimiwa Rais, lakini na maelekezo yake. Tunachoendelea sasa ni kwamba kuhakikisha tunakwenda kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye alimpatia waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Jafo, lakini pia alimpatia mkuu wetu wa mkoa. Tunaiona lile soko la Kariakoo sio kama soko mengine madogo. Lile ni soko kubwa sana, ni soko la kimataifa. Na dhamira ni kuhakikisha kwamba tunalirudisha lile soko katika hali ya kimataifa kama linavyofahamika. Lakini pia ili kuweza kurudisha lile soko katika dhamira hiyo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba lazima tukae katika utaratibu ambao unafaa, kwa maana kwa mfanyabiashara mkubwa na mfanyabiashara mdogo kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais. Lakini pia kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunaendelea kuhakikisha kwamba mitaa yote tunaifunga taa na kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuweka cameras ili ile dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kwamba lile soko lifanye masaa 24 liweze kufanya kweli masaa 24. Kwa sababu pale wako wale ambao ni wafanyabiashara moja kwa moja, wafanyabiashara wakubwa, lakini wako ambao watu wamejenga, wamewekeza pale majengo yao makubwa ambao wanategemea watu wanapanga. Lakini wako ambao mamalishe wanakwenda pale kuuza chakula, ambapo mamalishe yule alipouza chakula nyumbani kwake, kama ni Gongo la Mboto, kama ni Kivule, ni Chanika, wale watoto hawawezi kula. Lakini wako wenzangu na mimi ambao wanafanya kazi ya kubeba mizigo, ambao na wao wanategemea huduma zile za maduka ziendelee kufanya kazi ili na yeye abebe mzigo ampelekee mahali. Na kwa vikiriku hivyo, kwa maana ni soko ambalo tunalipa heshima kubwa sana.
Sasa na ni kweli mkuu wa wilaya, ni jambo la kushangaza kwamba kwa hapo tulipofikia na kwa ukubwa wa Kariakoo, watu wanafunga maduka saa 2, saa 3. Tungetamani kuona sasa saa 24 Kariakoo inakuwa inatoa huduma, na wamesema hapo kuna swala la kufunga taa na kamera zili hilo liweze kufanikiwa, kwa maana ya kuimarisha ulinzi zaidi, wafanyabiashara waweze kupata uhakika wa kufanya kazi zao saa 24.
Naam. Ndio.
Ni lini hilo tutashuhudia likitokea?
Mfano kama taa tumeshaanza kufunga.
Ndio.
Kuna baadhi ya mitaa tayari tumeshaanza kufunga. Ukipita utaona mitaa ile ya soko lile jipya ambao Mheshimiwa Rais ametuletea, utaona kuna taa tumeshaanza kufunga. Alafu tumeunda timu ya pamoja kati ya wafanyabiashara, jeshi la polisi na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuangalia maeneo ambayo tutakayoweza kufunga kamera, pia kwa kushirikiana na wale wenye majengo, kwa sababu wenye majengo wengine pia wana kamera. Sasa zile tukiweza kulinki inakuwa rahisi, kwa sababu mtu anafanya biashara usiku, ili kuhakikisha kwamba mtu anaweza kufanya kwa usalama, kwa sababu pale pana transactions za fedha kila mara, kila sekunde. Sasa ni lazima tuangalie, lakini pia kuna taasisi za kibenki. Hata hivyo mkuu wetu wa mkoa ameshaitisha kikao ambacho tutakaa pamoja na wadau wengine ambao wanahusika na hizi jukumu la kuhakikisha kwamba biashara usiku inafanyika Kariakoo.
Soko la Kariakoo pia limekamilika kwa asilimia kubwa. Nadhani asilimia ndogo iliyobaki ni pamoja na baadhi ya lifti ambayo haizuii pia soko kuanza kutumika. Ni lini tutarajie huduma kuanza na utaratibu utakuwaje kwa wafanyabiashara kurejea?
Ya mwishoni ni katika kipindi cha miezi michache ijayo lile soko litaweza kuja kufunguliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa sasa kinachoendelea ni kwa
Kwa tuseme pengine kabla mwaka huu haujaisha.
mwaka hujaisha, Mheshimiwa Rais atakuja kufungua. Na kama mnakumbuka mlivyosikia kwenye hotuba yake wakati anaongea wakati wa kuapisha, aliizungumzia pia lile soko. Na kinachoendelea sasa ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kupangana. Wale waliokuwepo wakati ule soko linaungua waendelee kupata zile nafasi kama ilivyokuwa, lakini pia kuna lile soko dogo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alileta zaidi ya bilioni 28 kwenye ujenzi wa lile soko. Sasa kuna wale ambao walikuwa lile soko kubwa la zamani ambalo limekarabatiwa, liko vizuri na liko katika hali ya kisasa, na kuna wale ambao liko soko dogo ambalo lina kama ghorofa 6.
Yes.
Wale wamepewa vizimba hivyo wanaendelea kupangana kuona nani na nani anapata nafasi zake. Lakini pia kuna lifti pale la kwenye ile ghorofa jipya. Lakini kwenye ghorofa jipya kuna eneo la kupandia sasa, badala ya kupanda kwa ngazi kama ile Machinga Complex ambao watu walikuwa wanasema, hii imekuwa rahisi zaidi. Lakini kwa mwelekeo unavyozidi kupanda humu pembeni, kwa wale wanapopanda kuna watu ambao watakaopewa hizo nafasi pia za kufanyia biashara.
Katika kuwarudisha wafanyabiashara, wapo baadhi ambao walikuwepo walikuwa na vizimba zaidi ya kimoja, lakini sijafahamu kwa utaratibu wa sasa kama watarudishiwa zaidi ya kimoja ama utaratibu utakuwa tofauti.
Ndio. Saizi ni kila mtu na kizimba, yani kila mtu atapata shughuli yake ile ya kufanya pale. Lakini ile ya kipindi cha kukodisha, kipindi cha mtu anaweza kuwa na vizimba vitatu vinne, lakini sio sasa. Kwa sababu sasa wanaingia kwenye mfumo. Wanaingia kwenye mfumo, kama ni mimi Edward Mpogolo, basi ni mimi Edward Mpogolo, kizimba namba fulani ni cha kwangu. Na kama hivyo kila mmoja anapata nafasi yake.
Na kutakuwa na nafasi za ziada ambazo zitabaki.
Yeah. Zipo nafasi za kuziada za
Utaratibu utakuwepo kwa kuweka wazi sasa ili watu waweze kutuma maombi.
utaratibu utakuwa. Yes. Pale kuna bodi, ile bodi pia itatengeneza utaratibu, lakini pia itatangaza nafasi zile ambazo ni za ziada zilizobaki, hususan zile zilizokuwepo upande wa lile jengo la pili. Zamani tulikuwa tunanunua vyakula kule. Kule pia iko eneo la ziada ambapo watu pia wataomba kulingana na utaratibu ambao bodi itakuwa imeshautangaza sasa kwamba utaratibu huu ndio utakaotumika kwa mtu atakayeomba kupata vizimba.
Nauliza hivyo kwa sababu miongoni mwa changamoto, mfano wakati masoko yanakuwa yanajengwa, wakati mwingine hata kabla haijaanza kujengwa tayari unaambiwa kila kitu kimejaa, mtu hawezi kupata nafasi, na wengine wanajiuliza zimetangazwa wakati gani?
Ndio. Ndio.
Wakati gani?
Unaweza ukashangaa pale Kariakoo sasa hivi mtu hawezi kupata nafasi.
Kuna connection yani kuna zinakuwa zinapita.
Ni kama vile lazima kuwe na mtu awe na mawasiliano ndio apate.
Ni kweli hiyo imetokea. Cha kujiuliza ni kwamba ni kweli huwa mara nyingi watu wanasema hivyo, lakini wakati mwingine ni kwamba kwenye haya masoko yetu ambayo yanakuwa yametoka ya muda mrefu, ni kwamba inawezekana sikuwepo mimi sokoni Mpogolo, lakini alikuwepo baba yangu pale sokoni, akaniachia mimi, yeye akakaa pembeni.
Yes.
Sasa wakati ananiachia mimi, sio kwamba anaondoka, anakuwa pembeni. Kwa maana wakati wa kugawa soko napewa mimi. Lakini kuna wengine masoko mengine haya unakuta ni kwamba mimi nilikuwa nauza labda genge, umri umeenda, nimeshakuwa dalali, nitabaki shughuli yangu ya dalali, alafu kile kizimba kilichokuwa cha kwangu ninakupangisha wewe.
Takodisha.
Sasa wakati wakija sasa soko likipata tatizo, wewe ulikuwepo pale unauza, unataka upewe, na mimi niliyekupangisha nataka nipewe, kwa sababu ukipewa wewe hutanilipa ile kodi yangu.
Yes.
Sasa hapo mwenye haki ya ile nafasi ni nani? Yule aliyekuwa anatumia au mwenye kizimba chake?
Sasa mwenye haki ni yule ambaye anatumia, kwa sababu tunaenda kumpa mtu mwenye anayetumia soko.
Moja kwa moja.
Huwezi kumpa mtu anayekodisha soko. Yaani mtu wewe umeshajenga, nimekupa good luck, alafu na wewe sasa umempangisha. Sasa mimi nimpe nani? Lazima nimpe yule ambaye anafanya biashara.
Lakini si nafasi yake sasa kihalali.
It's true. Kinachofanyika ni kwamba kwa sababu ilikuwa ni kizimba kimoja, lazima apewe mtu mmoja, alafu mwingine aruhusiwe kufanyaje?
Mmoja.
Aruhusiwe kuomba, naye afanyaje aweze kujadiliwa na kupewa, lakini haitakuwa kwenye ile sharti kwamba ni lazima, kwa sababu alikuwa mmoja. Mfano kama sasa tunakwenda, Mheshimiwa Rais ameshaturuhusu kwenda kujenga masoko kama manne katika halmashauri yetu. Mfano tunaenda kujenga soko la Mchikichini. Soko la Mchikichini ukienda pale kwenye kizimba kimoja au meza moja utakuta wanafanya kazi watu wangapi? Wanne. Nyinyi kizimba mnachokijua ni kimoja.
Maanake wafanyabiashara pale kwenye soko la Mchikichini wako kama 2500 wanakwenda 3000. Lakini dhamira ya sisi kujenga ni soko ambalo linaweza kupata watu 8,000. Sasa kuna watu kadhaa hapa ambao watafanyaje? Wataongezeka. Mtaenda kuwachukua sasa wale wengine ambao wanazidi.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Sasa unajua bado nina kiu sana hapo kwenye hii soko jipya ya Kariakoo DC.
Ndio.
Umesema kwamba watapewa wale watu ambao walikuwepo kama kawaida, waliokuwepo kabla ya soko kuungua, lakini pia sehemu sasa inayobaki ni wale ambao wataomba, sio?
Yeah. Ndio.
Sasa hao wapya hawa ndio mtatumia vigezo gani? Kwa sababu in fact ni kwamba kuna watu wengi sana ambao wanatamani kuja kupata nafasi katika hilo soko jipya.
Idadi ya watu wanaotamani, nasema kama nilivyosema awali kwamba Ilala asilimia zaidi ya 98, 90 ngapi, wengi ni wafanyabiashara.
Yes. Yes.
Lakini hata waliokuwepo makazini wanatamani kufanya biashara na wengine wanafanya biashara. Lakini wengine hata viongozi na wenyewe wanatamani kupata. Kwa maana demand iko unlimited.
Yeah.
Sawa, kila mtu anataka. Lakini space ziko limited. Kwa maana lazima watapata watu wachache. Kikubwa ni kwamba kama Mheshimiwa Rais anavyotaka na mkuu wetu wa mkoa, lazima haki ifanyike. Usije ukanipa mimi Mpogolo ambapo hata biashara yenyewe siendi kufanya. Unanipa kizimba cha nyanya, kesho hata nyanya sipangi. Lakini wako watu ambao wanafanya biashara ya nyanya kabisa, ambao good luck ukitoka hapa, mfano tungekuwa tunasema tunafungua kituo, basi wewe ukitoka unaenda kutangaza. Lakini nikienda mimi Mpogolo siwezi kutangaza, naweza nikaenda kuhutubia. Sasa tukawa tofauti. Sasa kwenye hili lazima tuzingatie haki, lakini tuzingatie watu wanaofanya kazi.
Aya, mkuu wa wilaya mmesema kwamba mnakwenda kujenga masoko mapya na ukataja maeneo ambayo mnakwenda kujenga masoko.
Ndio. Ndio.
Mradi lazima pia uwe na timeline. Hayo masoko mtajenga kwa kipindi cha muda gani?
Ndio. Saizi wanakamilisha, tumeshapata idhini. Saizi wanakamilisha michoro ili iendane na matakwa ya wafanyabiashara. Kwa sababu ukienda masoko mengi ambayo yanakosa wateja, wakati mwingine ni kwamba yanakuwa tunajenga masoko kwa sababu sisi wachoraji tunataka soko liwe hivyo, lakini sio watumiaji wa masoko yenyewe. Ndio maana ukienda kuna baadhi ya masoko yamekaa kama say white elephant, imekaa tu pale halina mtu wala nini. Sasa tuko tu kwenye hatua za mwisho, alafu tuende kwa wao wenyewe na wao waridhie ujenzi wa hayo masoko yanakuwaje, then iende. Masoko haya tunajengea pale Mchikichini. Ukiangalia pale Mchikichini palishawahi kuungua. Kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha lile soko sasa linajengwa iko kubwa sana. Kwa maana bajeti ya mwaka huu tumeshapitisha ujenzi wa masoko. Lakini soko jingine ni soko la Ilala. Mnajua ni soko la muda mrefu toka mkoloni.
Yes.
Na wakati mwingine watu wakienda pale kipindi cha mvua tunaenda na buti. Unachukua buti uweze kwenda kufanya shopping. Ile linakwenda kujengwa. Lakini soko lingine Gongo la Mboto, wenzangu na mimi wanaokaa Gongo la Mboto wanaona na Gongo la Mboto tunataka tujenge pale ambapo watu wanafanya biashara. Tusijenge mahala ambapo ni mbali.
Pale pale.
Na soko jingine ni Chanika.
Okay.
Hayo yote kuona namna gani tunaweza kufanya watu wetu wakafanya biashara vizuri.
Naam.
Na hata mwaka huu, kwa sababu yote tumeshapitishwa kwenye budget, na halmashauri pia budget ya mwaka jana ishatenga fedha kwa ajili, kuna fedha tayari zishatengwa na fedha zingine ambazo ziko
Na yenyewe watajengwa kipindi cha mwaka huu au? Sasa hapo hapo kwenye masoko, mnajenga masoko mapya ili hali ya masoko yaliyopo sio nzuri. DC unafahamu.
Ndio.
Ukienda kwenye soko kwa mfano Buguruni, na wewe mwenyewe umesema hapo kuna masoko ukienda mvua ikinyesha inabidi uende na buti.
Ndio.
Sasa masoko ambayo yapo kwenye eneo kama jiji la Dar es Salaam, sehemu ya biashara, sehemu ambayo pia watu wengine kutoka mataifa mengine wanakuja kwa ajili ya biashara, alafu inakuwa na hali ambayo kwa kweli ni hali ambayo inahitaji tu usafi.
Ndio.
Na wafanya biashara kwenye haya masoko ukizungumza nao wanasema kwamba wanalipa ushuru kwenye haya masoko, lakini wanaopokea hizi fedha za ushuru hawafanyi chochote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lile soko linakuwa na mpangilio mzuri, kunakuwa na hali ya usafi na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hizi changamoto zinaendelea licha ya kwamba hawa wafanya biashara ambao wanafanya biashara katika maeneo haya wanalipa ushuru
Changamoto za masoko yetu ni kwamba masoko hayako standard. Hayako standard kwa sababu mfano mtu anatoka na vyakula Njombe, Iringa, wapi, anafika tu pale sokoni yameshaharibika. Anachofanya ni nini? Anapeleka kumwaga kile chakula. Sasa anapokwenda kumwaga, manake matumizi ya kile chakula hakiko vizuri. Kunazalisha nini? Unazalisha taka. Maanisha uzalishaji pale pale sokoni, manake uzalishaji wa taka unakuwa pia mwingi.
pale pale sokoni?
Nini ambacho tunakwenda kufanya kwenye haya masoko sasa? Kwamba tunakwenda kujenga masoko mazuri ya kisasa.
Tuachane na hiyo ambayo unasema kwamba toka siku nyingi, masoko ya siku nyingi. Ndio kama mfano tumechukua soko la Ilala. Soko la Ilala ni siku nyingi sana. Ukisoma hata historia, soko la Ilala ni soko la miaka hata la Buguruni la.
Hata la Buguruni hapo pia hali sio nzuri.
Sasa lazima uchague. Kama nilivyosema, mahitaji ni mengi, lakini uwezo unakuwa mdogo. Then unafanya kulingana na uwezo.
Yes.
Sasa ukienda kama lile soko la Ilala, wafanyabiashara ambao wako pale ni wafanyabiashara kama 2100 hivi ambao wanafanya biashara pale Ilala. Lakini angalia wale ambao wanafanya barabarani wangapi? Wako wengi, wanafika kama 6,800 hivi. Kwa maana zaidi ya wafanyabiashara wengi wako nje ya soko. Hivyo tunachofanya ni kwenda kuwajengea soko ambao hawa wafanyabiashara wote waliokuwepo nje wataenda. Lakini pia zile facilities ambazo ni rafiki kwenye maeneo ya masoko kama maeneo ya kuhifadhi taka, lakini pia kwa ajili ya cold room, kwa sababu ili mtu anapokuwa na vyakula mfano perishable goods ambayo inakuwa ni rahisi kwenda kuweka, kuzihifadhi zikakaa kwa muda, huyu mtu akazifanyia biashara. Hivyo ndio kitu ambacho tunakwenda kukiona. Lakini nyingine ni kwamba kuendelea kuimarisha kwamba kuwa na magari ya kuzolea taka kwa wakati. Changamoto pia ni magari. Lakini changamoto nyingine ni wakandarasi. Kuwa na wakandarasi wenye uwezo ambao wanaweza wakazichukua zile taka kwenye maeneo ya masoko kwa wakati. Halmashauri ni kweli inafanya kazi, inapata mapato mengi, lakini ni lazima na sisi tuendelee kuinvest. Kama bajeti ya mwaka huu tutahakikisha kwamba tunakwenda kununua magari kwa ajili ya kusupport wafanya na wakandarasi kwa ajili ya kupeleka taka zao dampo. Lakini changamoto iliyopatikana ambayo pia nyingine unaisema ambayo inaonekana kwenye masoko ilikuwa ni changamoto ya dampo. Pia dampo letu lilikuwa haliko katika mazingira mazuri. Mtu anapeleka gari leo asubuhi, inaweza kakaa siku moja au siku mbili. Sasa ukiweka mazingira mazuri ya dampo, maana yake yale magari yanaweza kwenda mara kwa mara, na hawa watu wakandarasi wetu wakafanya biashara nani, shughuli zikawa efficiency. Kitendo hicho kia kitasaidia kuhakikisha taka kwenye masoko itafanyaje, zitapungua.
Naam, asante kwa ufafanuzi huo. Tunakukumbusha unaweza ukatupigia hapa simu ama ukatuma ujumbe kama utakuwa na swali ama kutaka ufafanuzi pia kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Ilala tukiwa naye hapa studioni Edward Mpogolo kupitia namba yetu 0763809770 na litafika moja kwa moja. Ipo miradi kadha wa kadha ambayo inatekelezwa katika wilaya yako ya Ilala. Ipo pia miradi ya barabara lakini mabasi pia haya ya mwendokasi ambayo yanapita Ilala. Katika baadhi ya maeneo bado tumeshuhudia kutokamilika kwa wakati kwa miradi hii ambayo mengine inaunganishwa na jiji la Ilala kwa hatua moja ama nyingine. Nafasi yake katika kukamilika hasa katika wilaya yako inaleta changamoto pia hata kwa watumiaji na wengine kufika makazini na mambo kama hayo. Ni kwa vipi mnashughulikia hili?
Miradi inayotekelezwa kwenye jiji la Dar es Salaam ni mingi. Iko miradi ambayo inatekelezwa na serikali kuu, lakini pia iko miradi ambayo inatekelezwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia iko miradi inayotekelezwa na taasisi mbalimbali. Mfano tukizungumzia miradi ya barabara kama ulivyosema, tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi kwenye miradi ya mwendo kasi. Ndio maana ukiangalia barabara zinafunguliwa. Dhamira ya Mheshimiwa Rais anajua kabisa kwamba kwenye jiji la Dar es Salaam wako wetu wanatoka nje ya jiji la Dar es Salaam wanaingia Ilala, maana yake kwenye shughuli mbalimbali za kibiashara. Na biashara ili iweze kuwa ina mafanikio ni lazima uzingatie muda. Unapokaa muda mrefu barabarani, maana yake na biashara yako una hasara unaipata kwa kiwango kikubwa. Hivyo ndio maana unaona kabisa, mfano unatoka Gongo la Mboto, Mheshimiwa Rais anaifungua barabara mpaka katikati ya jiji katikati ya jiji. Unaona watu wenzangu na mimi waliokuwa wanatoka Mbagala, Mheshimiwa Rais ameshaifungua. Lakini sasa ndugu zangu wanaokwenda Tegeta, Mheshimiwa Rais afanyaje? Anaifungua kuleta katikati ya jiji. Na changamoto nyingine ni hii ya katikati ya jiji ambapo unaona kabisa mfano hapa Bibi Titi barabara inafunguliwa ambayo ni eneo lile la Mnazi Mmoja. Ukienda lile eneo la Posta, pia ni hizo hizo connection za barabara hizi ya mwendo kasi. Lakini changamoto iliyofanya miradi mingi hii ikachukua muda mrefu ni kwa sababu pia tulipata mvua nyingi sana. Hivyo wakandarasi kwa kiwango kikubwa hapa katikati walikuwa wamefanyaje? Wamesimama. Lakini baada ya mvua unaona kasi kubwa ya wakandarasi inaenda. Lakini jitihada za Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linaweza likapitika kwa wakati na kwa urahisi zaidi. Lakini pia kuangalia pia miradi mingine ni ya beautification, kwa sababu jiji la Dar es Salaam lazima tuhakikishe, Mheshimiwa Rais ameshaleta wageni wengi. Ukitaka kuona wageni nenda airport, nenda bandarini, utaona idadi kubwa ya wageni wanaanza kuja. Hivyo na sisi kama jiji la Dar es Salaam tunahakikisha tuone namna gani tunapendezesha lile jiji.
Katikati. Sasa ndio miradi ambayo unaiona inatekelezwa mingi kama ulivyosema kwenye eneo la usafiri, kwenye eneo la mashule. Sasa tunaendelea kujenga mashule ya ghorofa. Tunajenga mpaka sasa tunajenga zaidi ya mashule 10, mashule 8 ya ghorofa. Tuko katika hatua mbalimbali ya kukamilisha, na bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Rais ameshatupitishia kujenga mashule 10 pia ya ghorofa, kwa maana madarasa haya ya ghorofa yanakuwa kama madarasa ya 20, matundu ya vyoo 45, ili kulingana na mahitaji ya Dar es Salaam yenyewe ilivyo.
Sasa nirejee kidogo tu kwa upande wa wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara ambao wako wengi kimsingi hapa mjini, wamachinga ambao wameonekana bado mpangilio wao wa kufanya biashara haujakaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Wanafanya biashara kuanzia Kariakoo, wanapanga biashara zao mbele ya maduka ya watu. Wafanyabiashara wanalalamika mpaka leo haijapatikana suluhisho. Ukienda kwenye maeneo mengine wanafanya biashara katika maeneo ambayo haitakiwi kufanya biashara.
Ndio.
Lakini na wao pia wana changamoto zao. Sasa swala la mpango wa kuwawekea utaratibu wa hawa wajasiriamali au machinga, nakumbuka kipindi cha awamu iliyopita ilibidi rais sasa aje na mpango wake. Sasa ninachojiuliza ni kwamba kwa nini hakuna mpango kwenye wilaya, katika ngazi ya wilaya, na si tu wewe mkuu wa wilaya ya Ilala, lakini hata wakuu wa wilaya wengine, inakuwa ni jambo ambalo nasubiri labda waziri ama utashi wa rais aje ashughulike na jambo kama hili. Je, imeshindikana kuweka utaratibu mzuri wa machinga kwa mfano katika wilaya yako?
Hapana, haijashindikana. Ndio tuna kama maelekezo yalivyo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba lazima tutengeneze mpango mzuri. Na ujue machinga ni nani? Machinga ni mimi, wewe tuliomaliza shule, chuo, tukatoka tukaja maeneo ya mijini kutafuta biashara, ukachukua biashara hii ukapeleka biashara hii. Sasa kwa eneo mfano la Kariakoo, labda nizungumze ile la kwangu la Kariakoo. Ukiangalia miaka ya zamani, wakati miaka 2017, 18, 19, idadi ya machinga wakati ule sio sawa na leo. Tulipofanya sensa, tulipotafuta data wakati 2017, machinga walikuwa 5,000 kwa pale Kariakoo. Sasa hizi machinga tunazungumzia Kariakoo ni zaidi ya 10,000 na kila mmoja anafanya.
Yes.
Sasa katika hili eneo la machinga, changamoto imekuja ni kwamba kwa sababu wanakuwa wengi na wamejitengenezea wengine utaratibu, wanashirikiana na watu fanya biashara wasio waaminifu kukwepa kodi. Unamkuta machinga, mtu anaitwa machinga ana meza sawa, lakini sasa biashara ya machinga iliyokuwa pale mbele ni kubwa kuliko ya mfanya biashara ambaye yuko kwenye duka. Lakini pia biashara anayoifanya machinga utakuta ni ile ile na huyu mwingine anachokifanya, lakini kwa sababu huyu mwenzake halipi kodi na gharama sasa zinaonekana, huyu mko hawezi kusustain, kwa maana hawezi kulipa lipa bili ya jengo lake, lakini pia hawezi kulipa kodi ya pango, anashindwa wakati mwingine kodi mwingine zinakuwa shida. Lakini pia wakati mwingine machinga hawa wanatumika kwa watu ambao wanaleta mizigo. Watu wengine wanaleta mizigo, wanahifadhi kwenye store zao, alafu asubuhi au jioni au usiku wanapitisha kwa wale machinga. Asubuhi unamkuta machinga ana mzigo mkubwa, ukiangalia ni mpaka unatia mpaka unapata mashaka. Mfano ukienda kule kwenye vyombo unakuta mfanyabiashara ndogo ndogo machinga ana vyombo vingi kabisa kuliko mtu ambaye anauza dukani. Sasa yule wa dukani anaweza kuta anauza sufuria kwa shilingi 5,000. Machinga anauza ile ile sufuria, ile ile sufuria kwa shilingi 3,000 labda na mia ngapi? Na 500. Wewe unategemea mtu akitoka Mbagala ataenda kununua nini? Ataenda kununua sufuria kwa nani?
Kwa machi.
Kwa machinga. Sasa akinunua sufuria kwa machinga, maana yake yule mwenye duka hawezi kufanyaje? Hawezi kuuza. Hivyo ndio jukumu letu sisi kama serikali kuhakikisha kwamba huyu mfanyabiashara pia anafanyaje? Anapata biashara yake, anauza biashara yake, na kwa sababu anafanyaje? Analipa kodi. Na Mheshimiwa Rais ameshatuagiza kwamba tuendelee kujenga mazingira mazuri. Tuliweka hayo mazingira ambayo yako sasa. Ukienda Kariakoo utakuta kuna meza upande wa huku na upande wa huku. Sasa zile meza wengine wameziongeza nini? Wameziongeza urefu. Zile meza wengine wameziweka miamvuli. Zile meza wengine huku wanazijengea. Maana yake sasa unampa meza, anaweka mwamvuli na huku anazijengea. Maana yake mtu akipita njiani ili duka hawezi kuliona. Hizo ndio.
Hilo la kwake linakuwa ni duka kabisa sasa.
Kwa maana hilo la kwake sasa linakuwa ni duka ambalo linamziba mwenye duka mwingine ambaye yuko pembeni. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo kwa wafanyabiashara.
Sasa nini kinafanyika kwa utaratibu gani sasa ambao mmeuandaa kama
Kwa sasa tunashukuru kama alivyotoa maelekezo Mheshimiwa Rais, kwa maana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ameshakutana na waziri wa Viwanda na Biashara, na mkuu wa mkoa ameshaunda timu ndogo ambayo kwa ajili ya kuona kupendekeza namna bora ya kufanya. Lakini na sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumependekeza pia baadhi ya barabara ambazo zinaweza zikatumika kama sehemu ya kuwapangia machinga ili waweze kufanya biashara mpaka nyakati za usiku, kwamba eneo hilo liweze kufanyika masaa 24.
Okay.
Tumeona pia mlifanya uzinduzi wa sare, lakini mfumo pia wa kidigitali kuweka kanzi data ya idadi ya wasafirishaji hawa wa pikipiki ama bodaboda pamoja na bajaji.
Ndio.
Mpango ni upi hasa kwa kundi hili na ni mambo gani ambayo mnatazamia kutoka kwao?
Tuna mpango mzuri kwa bodaboda. Tumshukuru waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alikuja kuzindua ule mpango wetu wa kutengeneza kanzi data. Kwa machinga tulishatengeneza kanzi data, tunayo, tunashirikiana nao pia. Sasa tumeona kwenye eneo hili la maafisa wasafirishaji ni muhimu pia kuwa nayo, kwa sababu unaona kabisa madereva wa bodaboda huwezi kumtoa mjini kwa sababu watu wenyewe, demand ya watu kutumia bodaboda ni kubwa. Lakini wakati tunaendelea kuboresha miundo ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu usafiri unaotumika sasa ni hawa bodaboda. Lakini bodaboda walikuwa wanajulikana kama ni wezi, bodaboda walikuwa wanajulikana kama ni wachafu, bodaboda walikuwa wanajulikana kama hawafuati utaratibu barabarani. Lakini bodaboda ilionekana ilikuwa na kwamba walikuwa wanashirikiana na watu ambao wenye maadili potofu. Sasa nini kifanyike kwa serikali? Ndicho cha kwanza ni kuwatambua, kuwajua wako wangapi na idadi yao. Lakini cha pili ni kwamba lazima tuwatafutie vituo ambao vituo vitakuwa rafiki na yule anayetumia bodaboda, lakini bila kuathiri mazingira ya mjini. Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka hapa tulikuwa tunakamata bodaboda. Bodaboda alikuwa anakamatwa wrong parking, bodaboda wrong parking. Lakini wakati tunamwambia bodaboda ni wrong parking, ipi ni right parking? Ipi ni parking ambayo wewe umempa? Ili parking hii atakayoitumia sasa uite wrong parking. Lakini unamkuta huyu mtu bodaboda ametoka nayo Temeke, ametoka nayo Ubungo. Unatoka hapa, nimekuita ofisini kwangu, si ndio?
Yeah.
Bwana njoo, good luck na wageni. Ukachukua bodaboda, ukija ukishuka pale unaambiwa nini? Unaambiwa wrong parking. Sasa ipi parking sasa ya huyu bodaboda afanyaje? Amshushe mtu au ampakie mtu anayekwenda. Lakini angalia transactions zinazofanyika mjini na wangapi ambao wanatumia bodaboda. Kuna baadhi ya maduka tajiri hawezi kubeba fedha zake akapeleka benki, anamtumia bodaboda, anachukua zile fedha labda milioni 40, milioni 50, anampelekea benki. Akishaingia benki yule bodaboda analipwa shilingi ngapi? 2,000 kutoka kwenye shilingi milioni 50 aliyebeba, lakini anaridhika. Lakini ukienda mfano katikati ya jiji, watu leo hii wanakuambia unataka chakula tutakuletea mpaka ofisini. Mwingine unataka hiki tutakuletea mpaka ofisini. Huyu anayeleta ni nani? Huyu anayeleta ni bodaboda, lazima kutengenezea utaratibu. Hivyo ndio maana tukaenda kwenye eneo hilo la kwanza kuwatengenezea kanzi data, lakini la pili kuwatafutia vituo, lakini la tatu kuwapeleka kwenye mafunzo, kuwapa elimu ya kutosha, lakini la nne ni kuwapa uniform. Ile uniform iwe na details ambazo wewe utakayekuwa unapanda uweze kujua. Kwanza kutakuwa kuna namba. Ile namba itaonyesha huyu bodaboda anatoka eneo gani, analopaki, jina lake, sawa, na aina ya pikipiki yake.
Ndio.
Lakini pia tunaenda kuweka QR code ili iwe rahisi, hata kama ukimwekea mgongoni huyo uliyepata panda hiyo bodaboda, basi ukiscan hivi unaweza kumjua huyu aliyepanda ni mtu wa aina fulani na yuko fulani, eneo fulani.
Yeah.
Hiyo inarahisisha kwamba kwenye eneo la usalama unakuwa umeshafikia, lakini kwenye eneo la kuwatengenezea mazingira ya ajira unakuwa umeshawatengenezea, lakini eneo la kiuchumi, kwa sababu wako wengi, taasisi mbalimbali za kibiashara zinaweza zikatumia yale majaketi ambao wanavaa kuweka matangazo na wao wakapata kama sehemu ya uchumi, lakini pia wakapewa yale majaketi bure. Nia ya serikali ni kuhakikisha ile jaketi litolewe bure, litumike lile jaketi lake analolivaa kama sehemu ya matangazo. Makampuni yatangaze kwenye hayo majaketi, kwa sababu badala ya kuweka bango eneo moja, ni vizuri kuweka bango kwenye majaketi ya bodaboda. Ile sehemu ya senti sumni watakao kuwa wanaipata itaenda kwa yule kijana wa bodaboda, ambaye sasa tunakwenda kuhakikisha kwamba kila kundi lao linakuwa lina SACCOS.
Yes.
Kwenye ile SACCOS watakuwa rahisi kwa mabenki au taasisi za kifedha, lakini ni rahisi kwa LATRA. Kwenye ile leseni ya LATRA 20% inarudi kwao, lakini inarudi kwa njia ya SACCOS. Halmashauri kwenye zile parking ina 10%. 10% inarudi kwenye SACCOS. Maana yake wana wao watakuwa na kamzunguko ka kuwasaidia kukopa. Wanaweza badala ya kwenda kutafuta milioni 3 za kwenda kukopa pikipiki, naweza nikatumia SACCOS yangu nikaweka 100,000, nikachukua mkopo kwenye SACCOS, Nikaenda nikapata pikipiki na maisha yakafanyaje? Yakaenda. Labda najenga, unaweza kupitia ile ile SACCOS yao, akachukua mabati akajenga. Kwa maana ni dhamira ambayo tunahakikisha kwamba kwenye eneo la kiuchumi tuko nao, eneo la kibiashara tuko nao, eneo la kiusalama tuko nao, lakini eneo la unadhifu.
Mm.
Mfano unaenda pale Azam Marine.
Yes.
Watu wanakwenda kutoka Zanzibar, wazungu wanakwenda huku, watu wanakuja huku. Unategemea ukimpata bodaboda za haraka haraka umkute yuko vizuri, amevaa jaketi vizuri, ana namba, unamfahamu, unamwambia nipeleke wapi, nipeleke Gongo la Mboto faster, anakupeleka.
Yeah.
Unamwona ni mtu ambaye unamjua. Lakini nani afanye? Tunataka basi Azam Marine aweke nini?
Yes.
Aweke tangazo lake, ampe jaketi hili bure.
Mm. Mm. Sasa DC, tumeona ujumbe mwingi hapa. Haya, kuna wengine kama kutuelewa hivi, tuma ujumbe. Deo Masawe wa Dar es Salaam asema mimi naona tunazidi kuchelewa kufanya maamuzi ya kulipanga jiji la Dar es Salaam. Dhamira ya hayati Magufuli ilikuwa ni njema, bado maeneo mengi yaliyobakia nje ya miji yanauzwa bila mipango miji. Azungumzia maeneo yanauzwa, watu wanajenga bila
Bila kufuata utaratibu.
mipango miji. Hili likoje?
Hapo nikimwona ni kwamba ni kweli kuna baadhi ya biashara za mauziano ya ardhi, kwa sababu demand ya ardhi Dar es Salaam ni kubwa sana.
Yeah.
Na karibia wilaya zote ambazo ziko Dar es Salaam hazina maeneo ya ardhi ambayo unaweza kusema ni kubwa. Sasa zile maeneo yale yaliyobaki watu wanauziana sana kiholela. Na changamoto ni kuna baadhi ya wenyeviti wetu na baadhi ya wajumbe wa serikali za mitaa wamekuwa wakishiriki sana kuuza hayo maeneo. Unaweza kukuta mtu unakuwa mwenyekiti wa mtaa anakuuzia Goodluck kiwanja, anashiriki wakati unanunua kiwanja kutoka kwa Mpogolo, anaona, anashuhudia na wewe unapewa.
Ndio. Mm. Yes.
Lakini wakati unaanza kujenga au unamaliza kujenga, mwenyekiti huyo huyo anakuja anataka unapelekwa mahakamani wakati unadaiwa kiwanja, naye anashuhudia, anasaini summons, Goodluck upewe kwa sababu umenunua kiwanja cha Mpogolo, naye anashuhudia.
Mm. Yes. Yeah.
Lakini pia mnaenda mahakamani, mnashindana, nyumba inakuja kubomolewa ya kwako ambaye alishuhudia wakati unauziwa kiwanja, naye anasaini kuja kushuhudia wakati nyumba yako inafanyaje, inabomolewa.
Yes.
Sasa hao ndio wenye viti ambao tunasema hawafai, kwa sababu ni wenye viti ambao wao wanaangalia maslahi yao.
Sasa kwa muda uliobakia, tumebakia kama dakika moja na sekunde kadhaa hivi, tumalizie na swala la kwenye sekta ya afya. Ni mambo gani ambayo mnayasimamia?
Kwenye sekta ya afya kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwanza tumeanza kwenye makusanyo kwa dakika moja iliyobaki.
Yes.
Tumefanya makusanyo vizuri sana. Tulipangiwa kukusanya bilioni 81, 22 23, bilioni 81.
Mm.
Serikali ikatuongezea bilioni 8, 23 24 tukusanye bilioni 89. Sasa tulichokifanya ni kwamba tumekwenda kukusanya sasa badala bilioni 89 tumekwenda kukusanya bilioni 111. Hizi bilioni 111 ni fedha zimezidi hapa. Nini tunakwenda kufanya kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam? Kwanza ni yale mashule ambayo nimeyasema mwanzo, lakini la pili kwenye eneo la barabara, kwa maana kupitia TARURA tunaenda kutenga zaidi ya bilioni 11 kwenda kule. Lakini la tatu ni kuongeza kwenye mikopo ya makundi maalum yale 10%. Mpaka sasa tumeshatenga zaidi ya bilioni 11 ziko tayari kwa ajili ya kukopeshwa. Lakini la nne tunakwenda kujenga hospitali. Tunakwenda kujenga hospitali kubwa tatu. Na mpaka sasa ninavyozungumza kwenye hizo fedha ambazo zimezidi tumetenga bilioni 15. Kwa maana jimbo la Segerea bilioni 5, jimbo la Ukonga bilioni 5 na jimbo la Ilala bilioni 5. Mfano pale Ilala pale kile kituo cha Mnazi Mmoja, kile ni kituo cha afya. Lakini kile kituo cha afya cha Mnazi Mmoja kinawapokea wana Dar es Salaam na Watanzania wanaokwenda kupata huduma pale kwa mwezi zaidi ya 186,000. Sasa 186,000 ukienda kule kwenu lakini sasa na wilaya nzima.
Yes.
Sasa lakini wanapokelewa na kile kituo cha afya pale. Pale tunakwenda kujenga hospitali ya wilaya ili hawa wote waweze kupata huduma. Lakini ukiangalia kwenye hii huduma, kwa sababu watu wanapata referral kwenda maeneo mengine kwa sababu ya kwamba kuna huduma fulani zinakosekana. Kwa maana tukiboresha huduma za hospitali za serikali kwenye kanda mbalimbali, then itasaidia watu kupata huduma. Mfano kama Ukonga ina watu karibia 900,000. Sasa watu 900,000 hakuna hospitali. Sasa tunaenda kuhakikisha ile hospitali ya Chanika inakuwa hospitali kamili, Kivule tukijenga na Pugu, unakuta hawa watu 900,000 wanapata maeneo ya kuwasaidia kwenye eneo hili la.
Mm. Mm. Tunapunguza pia idadi ya watu wengi wanaenda Muhimbili na sehemu nyingine.
Yes.
Shukrani sana Mkuu wa wilaya, asante sana kuzungumza nasi.
Na kwa sababu Asante.
Tunafahamu yako mengi, lakini muda utakapozidi kwenda tutazungumza zaidi.
Ndio.
Ni mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo tukizungumza naye hapa kwa takriban nusu saa hii. Bila shaka ametoa ufafanuzi wa masuala mengi ambayo serikali inatekeleza, lakini zile changamoto ambazo zipo katika eneo la Ilala.